Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kufanya kazi bila kumshirikisha meya. Yaani njia mbili tu anazo. Moja, kama wanataka. Na kimsingi huo mchakato umeshakufa. Yaani kimsingi umekufa. Na sisi wala hatumwambii meya akate rufaa kwa sababu hakuondolewa. Na jamani, mlikuwepo. Aliyeshtaki nimesema ni Chaurembo. Aliyeendesha kesi ndani ya baraza ni Chaurembo. Maana yeye ndo alinyanyuka akatoa hoja tuhesabiwe. Aliyekuja kuongea na waandishi wa habari nje kwamba tumeshamuondoa meya ni Chaurembo. Mtu huyu ambaye mimi mwanzo nimesema hana uadilifu wowote wa kumnyoshea mtu kidole, na akitaka aniguse. Mimi sio wale wanaosema niguse ninuke. Mimi niguse tunuke. Mimi sio wale wanaosema niguse tunuke. Mimi niguse, niguse ninuke. Mimi niguse tunuke. Aniguse. Ninamjua vizuri mno. Sasa mimi nasema Mheshimiwa Rais, ambapo TAMISEMI iko kwake, awaambie watu wake kwamba huu mchakato umefeli na asijihusishe kabisa kabisa, akae mbali na jambo hili, kwa sababu kwanza tu kumtuhumu tu Isaya kwamba amekataa kutumia hela za UDA yenyewe inamchafua rais ambaye ameamua kupambana na ufisadi, kwa sababu mchakato mzima wa UDA umetawaliwa na ghiliba na rushwa. Na ndio maana sisi tulitaka ziundwe tume ili kusafisha. Hii ni hela chafu, tulitaka isafishwe. Kwa hiyo wasiomtaka kina Chaurembo wana mambo haya mawili. Moja, waanze mchakato upya kama kuna hiyo fursa ambayo mimi siioni, ya kuanza upya mchakato wa kumshtaki meya, halafu wapate hiyo kolamu ya watu 17, halafu waje kupiga kura wawapate hao watu 17 au 18. Lakini la pili, basi wazishawishi mamlaka zinazohusika, ambayo bila shaka ni rais na ambaye hatakubali, kwa sababu Isaya ni miongoni mwa mamea ambao wanaenda event zote za rais wa kwetu sisi. Wamemea wengine wote walikuwa waendi, Isaya anaenda. Anagombana na wenzake kwa kile anaenda. Kwa sababu anajua moja ya kanuni za halmashauri ni kwenda katika event katika shughuli zinazofanyika katika jiji lake, ikiwemo kupokea wageni. Yaani kwenye kupokea wageni imeandikwa kwenye kanuni za halmashauri kwamba meya atakuwa anapokea wageni uwanja wa ndege. Sasa wao wageni wakija, rais anakuwepo pale, lazima awepo, maana sipokuwepo anatolewa. Sasa la pili, jamani, kama hawamtaki wavunje jiji. Nje ya hapo pale jiji pale hakuna shughuli itakayofanyika kuanzia sasa hivi mpaka jiji litavunjwa. Maana mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha, siwezi kuruhusu meya yuko pale haongozi kikao, hicho kikao hakitafanyika. Na mimi vikao vya kamati ya fedha nitatoka bungeni kuja. Zamani nilikuwa siji sana, nilikuwa tunaruhusu meya ndani aendelee, sio vingi ambao tunatoka. Lakini safari hii wametuchezea, sasa wamefika mwisho. Yaani tumewaachia sana, tulidhani kwamba kuna nia njema ya kuendesha ligi. Tungetaka sisi, nimewambia, CCM asingekuwepo hata mmoja mle wale wabunge wao. Tungefanya uchaguzi asingeshinda hata mmoja, kwa sababu sisi tulikuwa wengi. Na mkisha kufanya uchaguzi mpaka mlete hoja ya kutufukuza haipo, kwanza haipo kwenye kanuni. Lakini tumesema tulitanguliza maslahi ya taifa letu mbele, tukaruhusu kugawana madaraka. Sasa kwa kuwa wao sasa wameamua kuondoa uso wa binadamu na kuvaa uso wa kujifanya kondoo kumbe mbwa mwitu, sasa tukutane kwenye jiji. Tukutane kwenye jiji sasa. Tutaona kati ya sisi miezi 6 iliyobaki jiji halitaenda. Na jiji likivunjwa, Madiwani wale wamekopeshwa na mabenki. Wako 26. Wote wamekopeshwa na mabenki. Sisi tunalipa mshahara na jiji. Madiwani wanalipwa posho na jiji kwa sababu ni tofauti na majiji mengine. Wamekopeshwa na mabenki. Wajue hiyo hasara atabeba mkurugenzi na vyombo vyake. Amwangalie kwa jicho la pili mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Hana uwezo wa kuwa mkurugenzi wa jiji. Mtu anaenda kuongoza kikao, katibu anakuwa biased tayari na upande. Yaani wewe ndio unatakiwa usimamie kanuni za halmashauri, utaratibu. Kanuni zimesomwa na mwanasheria kwamba 2/3 ya wajumbe wote. Sasa 2/3 imetimia pale. Hapo anaongoza, zinatokea vurugu, yeye anashangilia. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki, asante sana. Kama kuna maswali niko tayari. Ya fedha, na sisi kama chama tunamtambua Isaya kwamba ndio meya. Kwa sababu jamani, si hapo mimi nimesema si 2/3 siwaite. 2/3 imetimia. Yaani tutaruhusu uje ujinga ufanyike. Tukubaliane basi mchakato wote ni halali. Wote tukubaliane, tuhuma anazo, nini anazo. Je, zote hizo tukubaliane, ama kusema mengine yote mkurugenzi kufoji tuyafute. Tuje hapo. 2/3 imepatikana. Nyinyi mwananchi si ndio mmeandika kura moja? Sasa mnaruhusuje mtu ambaye hajaondolewa kihalali aondolewe? Wakajipange upya tu. Yaani wao wakajipange tu. Hiyo ndio hiyo niloita uhuni wa mkurugenzi. Wao jamani, nchi ni yetu sote. Kama kuna mtu anadhani nchi ina hati miliki, sio mimi nadhani anakosea sana. Mwingine. Na kama mkurugenzi ndio mshtakiwa namba moja, anapata wapi uhalali wa yeye kusimamia mashtaka dhidi ya mtu mwingine? Anapata wapi uhalali wa kusimamia mashtaka dhidi ya mtu mwingine? Kwa hiyo shtaka hili nalo ni upuuzi mtupu. Kwa logic kwamba kesi ya trafiki huwezi kumshtaki meya. Lakini kuna kesi ya shilingi bilioni 5 ambazo zilitokana na mauzo ya hisa katika shirika la usafiri wa Dar es Salaam, lililokuwa shirika la usafiri Dar es Salaam UDA, ambalo ameuziwa bwana kampuni ya Simeon Group Limited. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niwape historia kidogo ya jambo hili mlielewe vizuri. Mimi niliandika sana mambo ya UDA wakati wa Mwanahalisi, na ilikuwa moja ya ajenda yangu ya kupambana na Masaburi Ubungo. Nilikuwa namwambia Masaburi ameuza UDA, na nakumbuka ulikuwepo mdahalo ulifanyika pale Landmark. Mimi nilienda na faili kumuonyesha Masaburi kwamba alisema Mheshimiwa Masaburi, Mwenyezi Mungu amweke mahala anapostahili, alisema kwamba UDA imeuzwa na Mzee Lowassa. Mimi nikamwambia Mzee Lowassa aliondoka madarakani mwaka 2008 Februari. UDA imeuzwa mwaka 2011. Lowassa ambaye hayuko madarakani anawezaje kuuza UDA? Na bado nasimamia msimamo huo kwa sababu mimi siongei kishabiki wa kisiasa kwamba labda Lowassa amerudi CCM niseme kwamba Lowassa ndo ameuza UDA. UDA imeuzwa na kina Masaburi. Lowassa alishaondoka madarakani miaka mitatu, kwa ushahidi uko hapa. Kwa hiyo mimi nilienda jiji nikiwa na nyaraka hii hapa. Hili ni nyaraka la UDA hili. Nikawashawishi wajumbe wenzangu wa jiji kwamba uuzaji wa hisa za UDA umefanyika kinyume cha sheria, umefanyika kinyume cha taratibu, umejaa ulaghai. Tukapitisha azimio la kuzuia uuzaji wa hisa za UDA na matumizi ya hizo fedha. Nitaonyesha vizuri tu, maana mimi huwa sisi wengine huwa hatuongei vitu bila.
Make your day Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.